Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameahidi kuwa ndani ya siku 100 za uongozi wake mkoani hapa atakuwa amekamilisha ahadi zake alizoziahidi tangu alipoteuliwa Machi 30 mwaka huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema miongoni mwa ahadi zake ilikuwa ni pamoja na kuimarisha jeshi la polisi kwa kuwapatia nyenzo za ufanyaji wa kazi katika kuimarisha ulinzi na usalama mkoani hapa, ambapo aliahidi kuwatafutia pikipiki 50, baiskeli za umeme 100 na magari 20 kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo.
Mlinipokea kwa heshima kubwa na mkaonyesha upendo mkubwa. Ninawasihi tena, msije mkanichukia. Sitakuwa na umoja na waovu. Na mimi nikisema namaanisha biashara yote haramu, iwe ya kutorosha madini, biashara yote haramu iwe ya madawa ya kulevya, biashara yote haramu iwe ya kumpola mama, binti, pochi, chochote kile. Ninaomba kuwasihi kwa unyenyekevu mkubwa tuachane nayo. Jeshi letu la polisi wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hawatakubali kufedheheshwa na kupotezewa heshima yao, hasa wanapoona wadau kama CRDB wanaamua kuunga mkono jitihada za kuimarisha ulinzi. Kama unafanya hiyo biashara, acha. Usisubiri mpaka zikamilike pikipiki 50 utasema kwamba hamkututaarifu, na kutaarifu mapema kabisa. Usisubiri mpaka tulete magari ya polisi ya kitalii, na kutaarifu mapema. Hata wale polisi tunaowaandaa watakao kuwa na uniform maalum za kitalii katika jiji letu na mkoa wetu wa Arusha, wao kazi yao itakuwa ni kuwa na lugha laini tu kwa watalii, lakini hawatakuwa na lugha laini kwa kibaka, mwizi wala mhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, tumrejee Mungu wetu. Kama dini yako ni Muislamu, achana na wizi, rudi msikitini. Kama dini yako ni Mkristo, achana na wizi, rudi kanisani. Kama hauna dini, tutakufundisha namna ya kutii sheria bila shuruti. Lakini kwa sapoti hii niwahakikishie CRDB na wadau wengine wote watakaoongezeka, Arusha sasa ni salama na itaendelea kuwa salama zaidi kwa kazi kubwa inayoendelea kufanywa. Na mwisho niwaambie, tafikisha salamu hizi za upendo kwa Daktari Samia ya kwamba mtoto uliyemzaa anayeitwa utalii sasa amepata ndugu wanaomthamini na kumpa chakula ili kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika na wageni wananufaika. Nakushukuru tena kakaangu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa utayari wako, kwa kutuunga mkono, lakini kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wananchi wa mkoa wa Arusha tunajivunia CRDB. Na nikisema mimi, tumesema vijana wengi. Na tukisema vijana wengi, limesema taifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB ameahidi kufanyia kazi maombi yote ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kutangaza kushirikiana naye katika programu za mkuu wa mkoa ya kulifanya jiji la Arusha kuwa safi, ambapo CRDB imeahidi kutoa na kufunga vifaa vya kutunzia takataka kwenye maeneo mbalimbali jijini hapa.
Kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuweza kutupigania na kuipigania Arusha hususan na jeshi la polisi kuweza kupata msaada huu. Tunaahidi kwamba msaada huu tutatumia vizuri na kuendelea kuimarisha utalii katika Arusha na kuhakikisha kwamba ndoto zake anazotaka kufikia na sisi tunazifikia. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, naweza nikasema kwamba yeye anatembea kwa kasi ya 6G na sisi tutakimbizana na kasi hiyo hiyo ili kuhakikisha ndoto zake za kufanya Arusha kuwa kitovu cha utalii zinatimia. Kwa hiyo nishukuru sana, lakini pia nishukuru CRDB kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa sana wa kuweza kutupatia nyenzo hizi za kufanyia kazi. Hakika CRDB wanarudisha kwa wananchi.